Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amemwagiza msajili wa vyama vya michezo na mamlaka husika kuonana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Juma Assad ili aweze kufanya ukaguzi wa rasilimali fedha za na watu ndani ya shirikisho la soka TFF katika haraka iwezekanavyo ili kutoa minong'ono mbalimbali inayohusu TFF. Tupate taarifa kwa kina zaidi.
Kauli hiyo ameitoa katika ziara yake ya kulitembelea shirikisho hilo makao makuu yaliyopo mitaa Ilala katika viwanja vya kumbukumbu vya Karume jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa ukaguzi huo pia utagusa maslahi ya mishahara kwa watumishi wa TFF pamoja na benchi la ufundi, akisema ukaguzi huo ndio utakaotoa ukweli na kukata mzizi wa fitina wa malalamiko, huku akimtaka rais wa shirikisho la soka Tanzania Jamali Malinzi kujibu suala hilo la malipo.
Moja ya eneo ambalo kama serikali tunataka tuwasaidie kulipatia majibu niliongea na msajili na katibu mtendaji wa baraza la michezo. Kwa mujibu wa sheria wanayo mamlaka ya kufanya ukaguzi, na ule ukaguzi ndio utakaomaliza, utakaokata mzizi wa fitina. Ufanye ukaguzi wa kina wa rasilimali fedha na rasilimali watu, ili tujue ukweli wa mambo, halafu Watanzania waujue, ili tuondokane na maneno ambayo wakati mwingine hayana msingi.
Na baadhi ya wafanyakazi ambao hadi sasa watakuwa wanadai mishahara ya miezi miwili, niwe mkweli, miezi miwili ni mwezi mmoja. Katibu anaambiwa wanadai mshahara mwezi mmoja wa 8, lakini mpaka mwezi Julai wafanyakazi wetu wamelipwa mishahara isipokuwa benchi la ufundi la Taifa Stars kwa maana ya mshahara wa kocha Mkwasa pamoja na msaidizi wake.
Katika hatua nyingine, Waziri Nape amelitaka shirikisho hilo kutatua matatizo mapema ya migogoro ndani ya vilabu ili kuepuka machafuko katika soka.
Migogoro ya namna hii, kwa sababu hata kama ningekuwa mimi mdhamini na wao ndio hoja yao, wanasema tunaingiaje kudhamini jambo ambalo lina mgogoro? Maanake hata wao watachafuka. Na mimi niliwaambia toka mwanzo ule mgogoro unaanza, nikaambia moja ya hasara kubwa mtakayoipata, mtamkimbiza mdhamini. Iko haja ya kuboresha mfumo wa kutatua migogoro kwenye vilabu vyetu mapema.
Aidha, kwa upande mwingine, Waziri Nape amezungumzia ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa Taifa, ikiwepo kukabidhi mfumo wa matumizi ya tiketi za michezo za elektroniki baada ya kukamilika kabla ya kufunga mashindano ya Airtel Rising Star ambayo yanahitimishwa hapo kesho.
Ataanzia uwanja wa Taifa pale, atakagua na kupokea mfumo wa ulipaji tiketi wa kielektroniki. Watu wamekuwa wakiulizia kwa muda mrefu, umekamilika na kesho tunamkabidhi Waziri Mkuu uwanja wa Taifa, nadhani asubuhi muda, nadhani kwa saa 5 6.
Saidi Makala, Channel 10.